Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu Islamu, leo tutazungumzia historia kidogo inayohusu Mayahudi na kwa nini mpaka sasa hivi inatokezea kwamba mambo hayakai sawa, mambo hayakai sawa. Wanaoharibu mambo yote duniani tangu dunia imeanza ni Mayahudi. Na ukisoma historia hili halitokuwa na shaka. Walioongoza kwa kuua mitume walikuwa ni Mayahudi. Walioongoza kwa kubadilisha maandiko walikuwa ni Mayahudi. Walionaliwa na mitume Mayahudi. Kwa hivyo Mayahudi ndio bila shaka yote ni maadui wakubwa wa Uislamu. Maanake sababu ya kuwaua mitume, basi kwamba wale mitume walikuwa wanaleta Uislamu. Sababu ya kuharibu vitabu na maandiko ilikuwa ni hivyo hivyo, sababu maandiko yanaimarisha Uislamu. Kwa hivyo maadui zetu sisi tutambue kabisa, na Mwenyezi Mungu kasema hivyo hivyo. Haya mafuhumu ni kwamba maadui zetu sisi ni Mayahudi na Manasara. Hawa watu hawatupendelei sisi wema. Na Allah akasema moja kwa moja, walan tardha anka alyahudu wala nasara hata tatabia millatahu. Hawawezi. Yule ambaye anayefikiria kwamba anaweza akapata mapenzi ya dhati kwa Mayahudi, anaweza akapata mapenzi ya dhati kwa Nasara, huyo ameyakataa maelezo ya Mwenyezi Mungu. Allah anasema, anamwambia Mtume, hawawezi hawa wakakuridhia wewe, wakauridhia Uislamu, wakauridhia maandiko, wa hata siku moja Mayahudi na Masara. Tena waambie inna hudallahi huwal huda, uongofu ni ule unaotokana kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mambo yote dunia hii yanaharibiwa na Mayahudi, na wanaharibu kwa sababu hawataki. Tangu hapo enzi na enzi walikuwa hawakubaliani na mitume, walikuwa hawakubaliani na wafuasi wa mitume, na vile vile walikuwa hawakubaliani na maandiko. Sasa hili ni jambo la wazi, ilianza hivyo mambo tangu kianze, na alipobashiriwa Mtume Muhammad. Baada ya kubashiriwa Mtume Muhammad, Mayahudi wao walifikiria kwamba huyu mtume atakuwa Mwarabu, huyu mtume atakuja na kitabu chenye maandiko ya lugha zao na jamii yao, lakini sasa yakawa tofauti, yakawa tofauti. Mtume sasa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa mahali pa Waarabu, na yeye mwenyewe ni Mwarabu, na kitabu kikawa vile vile chake kimekuja kitabu cha Kiislamu Qur'an al-Karim kwa lugha ya Kiarabu. Hapa Mayahudi pia chuki zao na bugdha zao zikaendelea kuwa kubwa zaidi, zikawa kubwa zaidi juu ya Waislamu, wakawachukia sana. Na vile vile katika watu ambao Mayahudi hawawezi wakawapenda basi ni Waarabu, katu hawawezi kuwapenda. Na kwa nini? Hebu tujiulize, kwa nini hawawezi kuwapenda Waarabu? Hawawezi kuwapenda Waarabu kwa sababu zifuatazo. Kwanza, Waarabu ulipokuja Uislamu, wao ndio waliofanyia juhudi, wakaufanyia jihadi, umesimama kupitia na damu za Waarabu. Kwa hivyo Yahudi anajua kama laiti hawa Waarabu wengepinga huu Uislamu, basi Uislamu ingekuwa tabu kusimama, lakini Waarabu ndio waliousimamisha, juhudi yote wakafanya wao Waarabu mpaka Uislamu wakashikamana na mtume ambaye mtume ni Mwarabu, wakashikamana na kitabu, kitabu ni cha Kiarabu, cha lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo wakashikamana hapo, basi wakashikamana mpaka Uislamu ukasimama. Kwa hivyo Mayahudi wanafahamu kwamba watu walioleta kusimamisha Uislamu ni Waarabu. Kwa hivyo Mayahudi hawawezi wakawapenda Waarabu kwa sababu Waarabu ndio waliosimamisha jihadi pamoja na mtume mpaka Uislamu ukasimama. Lakini pia Waarabu ndio waliofanya tablighi, kuisambaza dini ya Kiislamu duniani mpaka ikaeleweka ni Waarabu. Lakini sio hivyo tu, Waarabu ndio wamefanya taalimu, kuwafundisha watu duniani Uislamu. Kwa sababu hizi tatu, Waarabu hawawezi hata siku moja wakawapenda Mayahudi hawawezi hata siku moja wakawapenda Waarabu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hizi pia ni sababu, na sio wao tu, wakapandikiza chuki kwa zile dini ambazo zinakubaliana na wao, wakawafunza mafundisho hayo hayo. Kwa hivyo na dini nyingine ambazo nyingi tu, nyingi tu, na tukizitaja zitakuwa nyingi tu, na dini hizo nazo vile vile kwa sababu zimefuata mila, zimekuwa karibu na mila ya Kiyahudi, na dini hizo nazo haziwezi zikawapenda Waarabu, wala hawawezi vile vile wakawapenda Waislamu.
Wala hawawezi wakaipenda Qur'an, kwa sababu vitu hivi vyote vinawakilisha Uislamu. Kwa hivyo tutambue kabisa chuki imekuwa kubwa, imekuwa kubwa na imeendelezwa na itaendelea. Kwa hivyo hata hii leo ukitafuta mahusiano mazuri baina ya Waislamu, Waarabu na kitabu chao na mtume wao, hivi vyote vinapigwa vita na wale waliokuwa si Waislamu, na wale wanaochukia Uislamu, na wale ambao fikira zao wamekubaliana na fikira za Wayahudi. Kwa hivyo ndio hii leo tunaona Muislamu atakalofanya lolote, hata likiwa la kheri namna gani, hata likiwa zuri namna gani, wao hawawezi kusimama wakasema hili zuri. Ndio maana leo zimebainika chuki, zimebainika bugdha katika midomo ya waliokuwa si Waislamu, kuwachukia Waislamu kana kwamba vile Waislamu hana haki katika dunia hii, kana kwamba Waislamu wao wanafanya mabaya tu, hawajui kufanya mema, hawajui kufanya mema. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hili tujue kabisa kwamba Waislamu, Waarabu na kitabu chao na mtume wao, Mtume Muhammad ambaye ni mtume wa ulimwengu mzima, ni mtume kila kitu, lakini wao wamemkataa Wayahudi, na wale waliomkataa Mtume Muhammad, bugdha na chuki hazitoacha kutoka ndani ya midomo yao. Hata pakifanywa zuri, basi kwa wao litakuwa baya tu. Kwa hivyo tusitarajie Waislamu kwamba Mayahudi pamoja na Manasara pamoja na wale wote wanaofuata sera za Kiyahudi eti wao waje watupende sisi Waislamu. Hilo halipo, halitosimama, na Allah ameshalitolea fatwa, walan tardha anka alyahudu wala nasara, hawatoridhia kwako wewe, hawatokupenda wewe Mayahudi wala Manasara, hata tatabia millatahum, mpaka ufuate mila yao. Utakapotoka ndani ya Uislamu ukaingia ndani ya dini ambayo si ya Kiislamu, basi wewe sasa tayari watakuwa mpenzi wao, kwa sababu utawasaidia katika kuvunja dini, utawasaidia katika kuvunja dini. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya mambo tuyaelewe, mwanzo wake ni huo. Ni lazima tu watabakia kwetu sisi kwamba ni wapinzani, hawakubali. Lakini na sisi vile vile tutizame tumeambiwa nini na Mwenyezi Mungu ili kusalimika na shari zao, ili kusalimika na shari zao. Nini tufanye? Allah anasema wa atiu Allah wa atiu Rasul, wa atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu. Waislamu wametakiwa kumtii Mwenyezi Mungu, atiu Allah wa atiu Rasul, na mumtii mtume, wa ulil amri minkum, na wale waliotayarishwa amri juu yenu nyinyi. Wako wameambiwa, wamepewa amri watulee sisi Waislamu, tuwakubali sisi, watuongoze sisi, wale na wao tunatakiwa tuwatii. Tukifanya taa juu ya mtume, tukafanya taa juu ya Allah, na tukafanya taa juu ya mtume, na tukafanya taa wale uli amri minkum, wale waliotayarishiwa mambo juu yetu sisi. Tukifanya amri kwa vitu hivi vitatu, basi hakuna madhara yatakayotokea. Maisha tutakuwa ni wenye kuwashinda tu, maisha tutakuwa juu tu, na maisha sisi ndio tutakaoiongoza mwisho hii dunia tutaiongoza sisi. Kwa hivyo Allah anasema atiu Allah wa atiu Rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtiini mtume. Mtume tayari ameshasema nimekuachieni vizito viwili, kama mtashikamana navyo hamtopotea milele. Haya, Allah anasema mtiini yeye, tumtii yeye na mtume wake. Mtume wake ameshasema tumtii mtume. Allah ameshasema tumtii mtume, atiu Allah wa atiu Rasul wa ulil amri minkum, na wale walioamrishwa miongoni mwetu tuliotawalishiwa tukaambiwa na hawa pia tuwakubali tuwatii, na tulioambiwa tuwakubali tuwatii, ulil amri minkum, watu wa amri katika sisi Waislamu, basi moja kwa moja ni watu wa nyumba ya mtume. Hawa ndio tulioambiwa tuwatii, na mtume kasema nimekuachieni vizito viwili, kitabu na watu wa nyumba yangu. Hawa watu wa nyumba ya mtume, hawa ndio ulil amri, hawa ndio wamekabidhiwa amri baada ya kuondoka mtume. Nani sisi atalea umma huu? Atautizama nani? Nani ataiwakilisha Qur'ani juu ya vichwa vya watu, juu ya nyoyo za watu? Ulil amri ni ahlul baiti. Hawa ni katika watu wa ulil amri, ahlul baiti. Hakuna ulil amri wengine, hakuna.
Ulil amri ni ahlul bait. Hawa tukiwatii, tukamtii Allah, tukawatii, tukamtii na mtume ambaye kasema taraktu fikum thaqalaini, nimekuachieni vizito viwili. Tena akatoa guarantee, kama mtashikamana navo hamtopotea milele. Angalia hiyo kauli, mtume anasema tukamatane na Qur'an, mtume anasema tukamatane na watu wa nyumba yake, ulil amri minkum, hawa ni watu wa nyumba ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vinavyosema Qur'ani. Na kama wako wengine ambao ndani ya Qur'ani wamehesabika kwamba ni ulil amri na wao tuwafuate, basi mashekhe semeni, semeni mashekhe kwamba ulil amri ni fulani na fulani na fulani, ulil amri ni mtu fulani, semeni basi. Hapa sisi tunajua ulil amri waliokabidhiwa mbele ya mtume, waliokabidhiwa na mtume, ulil amri, watu wa nyumba ya mtume. Mtume anasema nimekuachieni kitabu na nimekuachieni watu wa nyumba yangu. Kuna ulil amri mwingine atakayekuwa anasihi, anafaa kuwa sisi tumtii wa kuzidi watu wa nyumba ya mtume? Kama kuna ulil amri ambao sisi tunatakiwa kuwatii zaidi kuliko watu wa nyumba ya mtume, ambao kiongozi wao wakati mtume anakufa alimchagua Ali bin Abi Talib, huyu ndio kiongozi wa nyumba ya mtume, na akawaambia masahaba, yoyote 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 atakayekubali kufuata kitabu na atakayekubali kufuata watu wa nyumba yangu, huyo amenusurika, kwa sababu ya nyumba yangu mimi, watu wa nyumba yangu ndio safina ya umma wangu, amenusurika. Na walipotokea masahaba, alipotokea sahaba kupinga haya, aliangamia. Kwa hivyo haya mashakili yote yanayokuja, haya mashakili yote, kinachotakiwa sisi tuwe kitu kimoja, waktasimu bihablillahi jamia, tushikamane tu. Tukishashikamana wapi tushikamane? Kwenye Qur'ani. Na wapi tena? Na watu wa nyumba ya mtume. Tukishikamana kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitakachotokea chengine chochote. Lazima tutakuwa juu, lazima dini yetu itakuwa juu. Ulil amri ai ahlul baiti, watu wa nyumba ya mtume. Hawa ndio sisi ulil amri wetu, tunaofaa kuwatii, tunaofaa kuwaheshimu na tunaofaa kuongozwa na wao. Na mashekhe, tafadhalini waambieni watu haya, waambieni tunaingia ndani ya shida ya bure, tunaingia ndani ya matatizo ya bure. Watu leo ukitizama wanafanya juhudi kubwa katika kutengeneza hii dunia, tena wanafanya katika njia nzuri, lakini bado bado bado, kwa sababu Yahudi umesimama, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu yako pale, walan tardha ankal yahud, hawatoridhia na wewe, bado hawaridhii. Hata akafanya vipi Muislamu bado ataonekana anaharibu tu, anaharibu tu. Na hata akiharibu vipi vipi alikuwa si Muislamu, bado ataonekana katengeneza tu, katengeneza. Atadhulumu watu, atanyang'anya mali za watu, atafanya kila uovu, lakini bado ataambiwa kafanya nini? Ataambiwa katengeneza. Akija Muislamu akaonekana anathamini haki za watu, anathamini mali za watu, bado ataonekana kaharibika, kaharibika. Allah anasema walan tardha anka alyahudu wala nasara, hawatoridhia na wewe hata tatabia millatahum, mpaka ufuate mila yao. Na mtume anasema tena, Mwenyezi Mungu anasema atiu Allah wa atiu rasul, mtiini Mwenyezi Mungu na mtii mtume. Hapa ndio tunapotakiwa sisi, wa ulil amri minkum, na wale waliotayarishwa amri miongoni mwenu. Kwa hivyo sisi tunatakiwa kumtii mtume, kumtii Mungu, kumtii mtume na watu waliokuwa tuliotawalishwa nao. Kwa hivyo Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, Allah Allah, ndugu zangu Waislamu, tupeleke sasa, tuungane, waktasimu bihablillahi jamia, tuungane chini ya bendera ya la ilaha illallah, tuungane katika yale tulioambiwa, tushikamane na watu wa nyumba ya mtume, ulil amri minkum. Hii ni aya, shikamaneni na wale mliopewa amri juu yao. Tumepewa amri juu yetu sisi tutii watu tuliotawalishwa, na haikuwa siri. Mtume aliwaambia huyu Ali ndio Haruna wa umma huu, Ali ndio Haruna wa umma wangu, Ali ndio Haruna wa umma wangu. Kwa hivyo Musa alikuwa akiondoka akimwachia Haruna, na mtume anaondoka, Haruna wake ni Ali, na watu kushikamana ni watu wa nyumba ya mtume. Kwa hivyo sisi tushikamane hapo, tukutane pamoja, basi moja kwa moja mambo yetu yatakuwa sawa sawa. Allah Ibariki, tubarikie, tupe nguvu ya Rabbi. Mashekhe zetu tunawaomba Allah, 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 mashekhe zetu tunawaomba, waambieni watu warudi katika nyumba ya Mtume, warudi katika Qur'ani, warudi kwa maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukipingana na haya basi tujue tumeharibu. Kwa haya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.